Mmetisha. Sijui kama ni halmashauri ngapi zina ukumbi mzuri wa mikutano kama huu. Oh, na wengine wajifunze, lakini niwapongeze kwa kutumia fedha ya umma vizuri. Nimelitembelea hili jengo kwa macho makali kidogo, maana katika vitu vinaniuma sana ni pale ambapo tunakuta fedha za kodi za wananchi zinatumika vibaya. Hamkufanya hivyo, ninawapongeza sana viongozi wote ambao mmehusika kusimamia tukapata kitu kizuri namna hii.
Tumbaku ilikuwa imekufa kwenye nchi na mauaji ya tumbaku yalianzia Tabora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanasiasa na viongozi wa ushirika ndio walikuwa msingi wa kuua tumbaku katika nchi hii. Sintaruhusu dhambi hiyo irudie, na waambieni ukweli.
Hii michezo inayofanywa na viongozi wetu huko acheni. Na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, chukua hatua. Mheshimiwa Rais na mimi tutakuunga mkono 100%. Tunachotaka ni haki ya hawa wakulima, wasipandie kwenye migongo ya wakulima, alafu wazee wetu hawa waliotusomesha wanabaki kuwa maskini. Sitakuwa tayari. Macho yangu yananionyesha kwamba tutapata kitu bora sana hapa Tabora. Kwa hiyo nawashukuru wote wanaohakikisha kwamba fedha za wananchi ambazo zinatumika kujenga miundombinu hii zinatumika vizuri kwa manufaa ya wenye mali ambao ni Watanzania.
Watanzania, tumunge mkono Makamu wa Rais.
Tabora oye! Nafurahi sana viongozi wangu wa dini mko hapa. Mtusaidie sana kufundisha maadili. Mtusaidie sana kupeleka walimu wa dini katika shule zetu. Tutambue tumeharibikiwa. Kwa viongozi wa dini mtusaidie. Viongozi wa vyama vyote, nikitanguliza chama changu cha Mapinduzi, viongozi serikalini, viongozi wa mila, wote tusimame pamoja katika kufundisha maadili. Mtu aliyefundishwa maadili, unaendaje kukamata mtoto mdogo? Haya mauaji yanatoka wapi? Hawa majambazi hawa wanakwenda wanalipwa kwenda kuua vikongwe. Kwa nini? Hili sio jambo la mtu mmoja, msiseme serikali peke yake. Sisi tutatimiza wajibu wetu, lakini kila mzazi, kila mlezi atimize wajibu wake. Tuhakikishe Watanzania tunaendelea na maadili mema. Askari wa usalama barabarani katika mkoa wa Tabora na mikoa mingine yote nchini ikiwemo Mbeya ambapo ajali zimekithiri sana, muendelee kufanya kazi za doria na kuwachukulia hatua za kisheria madereva wote wanaokiuka sheria za usalama barabarani.
Makamu, waonyeshe unapocheza, waonyeshe haya, waonyeshe unapocheza, waonyeshe makamu unapocheza, waonyeshe.